Niaba ya wenzangu tukukaribishe katika shughuli yetu hii, nayo ni shughuli ya kukabidhi mizinga ya nyuki kwa vikundi vya ufugaji wa nyuki. Kwa leo hapa tutakabidhi vikundi vya shehia ya Shanake na cha shehia ya Kiuyu. Lakini vikundi hivi au shughuli hii inatokana na ufadhili wa mradi wa kuhuisha ardhi iliyoharibika na kuongeza usalama wa chakula. Mradi huu uko chini ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni mradi ambao unatekelezwa na wilaya 5 za Tanzania. Wilaya hizo ni wilaya za Tanzania bara ni 4 na wilaya moja ya Micheweni. Kwa hiyo wilaya Tanzania bara ni Mzega, Kondoa, Dodoma na Mkalama. Na kwa upande wa Zanzibar tumebahatika sisi wilaya ya Micheweni peke yake. Sasa mradi huu una shughuli mbalimbali zikiwemo shughuli za kuwajengea uwezo wanajamii, wakiwemo wafugaji, wakiwemo wafugaji wa nyuki, wafugaji wa ng'ombe, wakiwemo wakulima, wavuvi na wengineo. Sasa mradi unazo shughuli za wakulima mbalimbali, lakini moja ya shughuli yake ni kuwapatia wafugaji wa nyuki mizinga ya nyuki ili waweze kufuga nyuki wakazalisha asali, lakini pia na kuongeza uhifadhi wa kimazingira. Sasa katika wilaya yetu tuna mpango wa kupata mizinga 222 ambayo kwa sasa imeshapatikana mizinga 175. Utayokabidhi hii ni kwa niaba ya mizinga 175, na mizinga hiyo itagaiwa katika shehia ya Shanake itakuwa ni mizinga 35 kikundi cha shehia ya Shanake, lakini vile vile kikundi cha shehia ya Kiuyu mizinga 35, Chamboni mizinga 35, Mjini Wingwi mizinga 35 na Shumba mjini mizinga 35.
Kwa kweli mimi mkuu wa wilaya Micheweni napenda nikukabidhi mizinga hii katibu kutoka shehia ya Kiuyu Mbuyuni, lakini naomba sana twende tukavitumie kama taratibu zinavyoelekeza. Dr. Hussein oye! Mama Samia oye! Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukakutana hapa kuweza kufanya shughuli hii adhimu. Tunakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kipindi chake cha kampeni alitangaza ajira 300,000. Hizi ajira miongoni mwao ndo hizi. Tunatakiwa tujitoe pale tulipo, tujitoe kwenye kutafuta maendeleo, kwenye kutafuta riziki ya mtu mmoja mmoja na taifa letu kiujumla. Wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni, hii ni bahati ambayo tumeipata sisi shehia 8 ambazo zimo ndani ya wilaya yetu hii ya Micheweni. Ni bahati ya pekee kuona ndani ya Pemba yetu tuna wilaya 4, tukaweza kubahatika sisi wilaya Micheweni, lakini vile vile tukaweza kubahatika sisi shehia 8. Kwa kweli tujione kwamba ni watu wenye bahati kubwa sana ndani ya nchi yetu. Lakini chengine tu napenda niwaambie kwamba mizinga hii ambayo leo hii tutakabidhi tuitumie kama maelekezo yanavyosema. Sitopenda kuona nikiwa mkuu wa wilaya, sitopenda kuona mizinga hii inahifadhiwa nguo. Tukihifadhi nguo mule tukageuza kama masanduku ya kutilia nguo, tutakuwa hatumtendei haki Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wala Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, tutakuwa hatuwatendei haki. Ili tuwatendee haki, tuifanye kama tunavyoelekezwa. Tumeelewana hivyo? Na mimi niwaahidi tu nitalisimamia hili, hata kama kutakuwa kuna mabonde kiasi gani, nitakuja na nitakagua. Kwa hiyo muone tu kwamba hapa mkurugenzi alinidokeza kwamba kutakuwa na mikataba maalum, mtajaza hiyo mikataba mkiamini kwamba serikali ya wilaya itafanya ufuatiliaji wa kina. Hizi ni pesa nyingi sana ambazo serikali yetu Imetumia. Kwa hiyo naomba sana kwa moyo mmoja, kwa mashirikiano yetu ya pamoja, tuziheshimu na tufanye kile ambacho kimekusudiwa kwa maendeleo ya nchi yetu na wilaya yetu ya Micheweni.
Nimeshukuru sana kwa kupata mizinga 35. Natoa shukrani zangu za dhati na tunaahidi kuitunza mizinga hii. Naombi tunataka kupata mafunzo zaidi jinsi ya kuweza kutundika na kuitunza.